Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu mtakatifu.
Natakiwa nijue, lazima ujue habari za Mungu. Ukijua habari hizi zitakusaidia sana. Sasa hebu tuende katika maandiko, tunaona kwa watu ambao Mungu ametupa mifano yao tupate kuelewa vyema. Tutaenda katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 25, tutaona Yesu anatufundisha siku ya leo ili upate kumuelewa. Mathayo sura ya 25, Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma maandiko haya ambao Mungu anatupa ujumbe kupitia hapa ili tujifunze vizuri. Biblia inasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakatengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Huu ndio ujumbe ambao Yesu anatupa siku ya leo. Kesheni kwa maana hamjui siku wala saa. Haleluya.
Amen.
Saa ambayo anatuambia Yesu, tunajua ni siku gani, ni muda gani ambayo anatuambia. Kwa maana kujua siku wala saa, anasema kesheni kwa maana hamjui siku wala saa. Sasa tukisoma maandiko matakatifu, neno hili lina pumzi ya Mungu. Unapolisikia linakufundisha ili kuishi, linakufundisha kujua habari za Mungu. Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka tufanye nini katika kuishi katika ulimwengu? Sasa anasema kulikuwa na makundi mawili. Hao wanawali walikuwa 10, lakini watano walikuwa pumbavu na watano walikuwa wenye busara. Yesu anatufundisha nini? Kwani ametumia namba 5 5? Sasa kumbe hapa anataka kutufundisha, kwa sababu ni mambo ya ulimwengu, mwanadamu apate kuelewa kwamba ni watano na ni watano, lakini jumla walikuwa ni 10. Sasa akasema hao watano wanatufundisha nini na watano wakufundisha nini? Sasa hao watano walikuwa wenye busara, wakatwaa taa pamoja na mafuta. Hao walikuwa na busara, lakini wapumbavu waliamua kutwaa taa peke yake. Lakini sijui walikuwa na akili gani kusema kwamba taa tutaziwashaje hizi? Hao walijua kwamba taa inatakiwa kuwaka na mafuta, lakini hao walitoa taa wakajua watawasha tu taa itawaka, pasipo kujua kwamba taa inahitaji mafuta. Hao watano wenye busara wakajua ndani yao walikuwa na hekima na busara, kwa sababu ni lazima wawe na hekima, ndio tunaitafuta kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Tunatafuta hekima kwa Bwana ili tujue kwamba tunapokuwa katika ulimwengu tunatakiwa tuwe na vitu gani vya kutusaidia. Sasa hawa wenye busara na wenye busara na wapumbavu, wakati bwana harusi alipokawia kuingia harusini, wote wakasinzia. Lakini wale busara walikuwa wajua na mafuta yao, watakapoamka wakati wowote watawasha taa zao na kuzitengeneza. Lakini hawa walilala hata wasiokuwa na busara, tutawashaje taa? Walifikiri taa zitajiwasha zenyewe bila mafuta. Sasa angalia jambo hili sasa.
Hawa bwana harusi usiku wa manane, Biblia inasema usiku wa manane bwana harusi akaingia. Sasa hawa wenye busara wakainuka wakatengeneza taa zao. Walipotengeneza zile taa zikawaka, kwa sababu aliziwasha alikuwa na mafuta. Sasa wale wapumbavu wakaenda kuomba mafuta kwa hawa. Hawa wakasema kwamba haya mafuta hayatatutosha pamoja na nyinyi, shikeni njia mkanunue mafuta. Sasa angalia jambo hilo sasa, shikeni njia mkanunue mafuta. Wakati umeshafika bwana harusi ndio enda kuchukua mafuta, wakati wote ulikuwa wapi? Sasa tunaenda kujifunza vizuri, tutaenda taratibu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anataka akufunulie nini ambayo anataka kufundisha. Tunaposema kesheni mkiomba hamjui siku wala saa. Kukesha maana yake ni nini na ni masaa gani ambayo Mungu anatuambia? Tunaweza kufuata masaa ya kibinadamu alafu tukapotea. Unaweza kufuata masaa ya kwako ukapotea. Lakini masaa yapi ambayo Mungu anakuambia? Ndio maana kuna kitu hapa ndani yake kinataka kikufundisha wewe vizuri upate kuelewa. Sasa kuna kitu hapa. Sasa wale wapumbavu wakachukua njia wakaenda kununua mafuta. Bwana harusi akaingia ndani kwenye ukumbi. Bwana harusi akaingia. Sasa wale bado walikuwa nje. Sasa angalia jambo hilo sasa. Wale walikuwa nje kwa masaa yale ambayo ilitakiwa kuwa ndani wakawa nje. Lengo ni kwenda kununua mafuta kwa wakati ule, wakati mafuta yatakiwa yanunue mapema. Sasa angalia jambo hilo hapo, kuna siri ya Mungu. Kuna siri ya Mungu inatuambia nini hapo? Sasa tutaenda kujua siri ya Mungu iliyoko mahali hapa. Wale wakatoka nje kwenda kununua mafuta wakati walitakiwa kuwa nayo. Kwa wakati huo, kwa masaa yale wanatakiwa wawe sehemu gani? Sasa katika kununua mafuta yale, bwana harusi alipoingia, wale waliokuja baadaye wakagonga, "Bwana, Bwana, utufungulie." Akawaambia, siwajui mtokako nyinyi. Angalia jambo hilo sasa. Hawajui kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwemo wakati ule. Hawakuwemo wakati ule. Akasema siwajui mtokako nyinyi. Akuwafungulia. Akasema sasa ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Akasema basi kesheni, hamjui siku wala saa. Siku wala saa ambapo mwana wa Adamu atakapokuja. Sasa mtu anasema kwamba tunamsubiri mwana wa Adamu, tunamwona anashuka, tunamwona anashuka kwenye mawingu. Hapana, sio kitu hicho. Bali anataka tukae katika nini? Katika maandalizi. Mafuta haya ambayo anatuambia Mungu. Sasa haya tumesoma katika ulimwengu wa mwili, tumeona hawa ni wanawali. Sasa hebu tuende katika kujifunza neno la Mungu. Mafuta tunayozungumzia, mafuta haya ni Roho Mtakatifu. Wewe ulipojifunza neno la Mungu ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa ina Roho Mtakatifu ndani yako ili akuongoze, kwa maana Roho Mtakatifu ndio masaa. Haleluya. Kwa maana Roho Mtakatifu atakuongoza na kukupa yale ambayo unatakiwa kwenda nayo. Ndio maana Yesu anasema kwamba nitawapa msaidizi. Roho Mtakatifu ndiye atakupa masaa. Masaa yale amjui siku wala saa utayajuaje? Bali kuna Roho Mtakatifu atakayekukumbusha masaa yale. Ukiwa naye muda wote atakukumbusha na atakupa wakati wa kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa. Yesu alisema Roho wa Bwana, ukiangalia katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 kuanzia mstari 18, Biblia inasema kwamba kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa na vipofu kupata kuona tena, na mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya maandiko yanasema hivyo kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta, amenitia mafuta. Kwa hiyo Roho wa Bwana ndio mwenye mafuta. Sasa taa, au tunaenda katika taa, maana yake ni nini katika ulimwengu tunaoishi? Si taa hizo. Tumetukia mfano Yesu amewambia kwa bahari ya nini ya taa hizi. Sasa taa ni neno. Neno hili linahitaji ulitumie kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu. Neno tunalojifunza hili, Roho Mtakatifu anatakiwa kufundisha na kuelekeza. Kwa maana ukiwa na neno hili nitaweza kusema kwamba Kornelio kwa mfano, Kornelio aliomba saa 9 mchana. Aliomba saa 9 mchana, malaika akamtokea katika maono waziwazi, maana ni Bwana, akamwambia kwamba sala zako na sadaka zako zimefika kwangu kwa ukumbusho. Kumbe ilikuwa ni saa 9 waziwazi mchana. Sasa nitaweza nikachukua saa 9 ile waziwazi, kila saa 9 ninaenda kuomba saa 9, lakini Roho Mtakatifu ananiambia niingie saa 7 niombe. Sasa kwa sababu nina neno lile la kusikia kwamba ni saa 9 tu, nitakuwa na taa peke yake. Haleluya. Sasa kama unanielewa. Ninarudia tena. Ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayekupa masaa ya kuomba. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba Kornelio alienda saa 9 kwenda kuomba, akaona maono waziwazi. Malaika wa Bwana alipomtokea akampa ujumbe katika maono waziwazi. Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika kwangu kwa ukumbusho. Sasa kwa kuangalia neno hilo, na mimi nitaenda kwamba Kornelio aliingia saa 9 mchana kwenda kuomba, akaona maono waziwazi, na mimi nitaenda saa 9 ile ile kwamba nitafute maono waziwazi kuzungumza na Bwana. Haleluya. Kwamba nizungumze na Bwana, nitakuwa na neno. Niko na neno nini? Na taa. Sasa taa ile sasa nilionayo ni neno la Mungu na taa ile. Sasa taa ile inahitaji mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu aniongoze katika neno nilojifunza. Neno hili utajifunza vizuri, lakini anataka kukuongoza ni Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa maana pasipo Roho Mtakatifu neno hili nitalisoma alafu sitaweza kulikumbuka, au nitalisoma lakini sitaweza kulijua maana yake nini ninaloniambia Roho Mtakatifu. Ndio maana waliokuwa na taa wale walikuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Maana uwe na neno lakini uwe na Roho Mtakatifu wa kukuelekeza. Kwa maana ikisema kwamba lazima nikeshe kuanzia saa 2 jioni mpaka asubuhi, lakini kitu kimoja naweza kukuambia jambo moja, kwamba nikimaliza kukesha alafu haya masaa yote nafanya nini sasa? Haya masaa yote nafanya nini sasa? Si nimemaliza, alafu naendelea na shughuli zangu nyingine, ni kama nime switch off akili, nimeendelea na mambo yangu mengine. Sasa ni hivi kwamba tunajua au tunafundishwa au tunaelewa kwamba neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu linaloliona hili linahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana Yesu alisemaje wakati anaondoka? Yesu wakati anaondoka anasema, ningali ninayo mengi ya kuambia. Alikuwa na wanafunzi wake. Wakati Yesu anaondoka, ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 16, ukisoma kuanzia mstari wa 12, maandiko yanakuambia wazi. Yanasema Yesu aliwaambia akasema, ningali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Ila yule Roho wa kweli, yule Roho huyo wa kweli atakapokuja, atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Kwa sababu gani? Yesu asema ningali nayo mengi ya kuambia, kwa maana liko neno la Yesu mpate kuambia mengi, ili mpate kuyatambua na kuyaelewa kwamba, lakini Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu kwa kila jambo, kwa maana hakikisha kwamba ninalo neno la Mungu, lakini Roho Mtakatifu apate kuniongoza. Kwa maana huwezi kuwasha taa pasipokuwa na nini? Mafuta. Na pia pasipokuwa na taa, mafuta yatawakaje sasa? Haleluya. Ndio maana kaeka vitu viwili, lazima pawe na mafuta au pawe na nini? Na taa. Sasa mafuta peke yake yatawashaje taa sasa? Kwamba mafuta yanawasha taa ambayo ipo tayari. Neno likiwa ndani yako, Roho Mtakatifu atalitumia neno hilo kwa kukuelewesha na kwa kukufundisha wewe, kwa sababu neno la Mungu linakufundisha nini? Linakuonya. Sasa ninapokuwa naonywa na neno la Mungu, linanionya niache dhambi, alafu Roho Mtakatifu atanikumbusha kwamba unaona ninachokifanya hiki. Huyo ni Roho Mtakatifu ananikumbusha, si ulisoma neno la Mungu? Si umejifunza neno la Mungu leo? Sasa kwa nini unafanya hivi? Anayekufundisha ndani yako ni nani? Roho Mtakatifu anakufunulia uliojifunza. Kwa maana neno la Mungu, ili uweze kujifunza neno la Mungu, iko Roho Mtakatifu ambaye anafunua yaliyo siri. Kwa maana amesema siri ile iliyostirika, lakini amefunua watakatifu wake, maana kufunulia leo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza taratibu kuipate kuelewa kwamba kwa kupitia wanawali anasema kesheni hamjui siku wala saa. Mfano nimesema kwamba mimi nitaamka saa 9 usiku nipate kuomba. Sasa nikisema niamke saa 9 katika kuomba, kwa maana Roho amenifunulia kwamba ule muda unaopanga mwanadamu wewe umeupanga wewe kama wewe. Unajua Mungu anakutaka wakati gani azungumze na wewe. Muda wa saa 9 ulioupanga kwamba uamke saa 9 ni wewe mwanadamu ulioupanga kama wewe. Kwa sababu unaweza kusema nimesoma neno kwamba saa 9 ile alienda kuomba. Saa 9 Yesu wakati pazia ile katika katikati saa 9. Na ile Kornelio aliomba saa 9. Nikachukua ile saa 9 kwamba niombe saa 9. Je, nikitaka kuamka saa 9 kwamba niamke saa 9 alafu saa wakati ule imezimika au saa ikanidanganya, kumbe ni saa 11 ikaniambia saa 9, nikaamka saa 9, nitakuwa niko sahihi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana naweza nikaweka saa, lakini saa ile mwisho ikaja kufanya ikazimika. Kwa sababu ya betri ikaenda taratibu, imefika saa 11 mimi naona ni saa 9. Nikaamka nikaomba. Sasa angalia jambo moja, nikuambie jambo moja ni kwamba Mungu alivyo, Mungu ametupa Roho yake Mtakatifu ili tuende katika njia iliyo sahihi, ili atufundishe. Nisema kwamba Roho Mtakatifu, naomba uniamshe kwa wakati, au naomba uniongoze kila wakati nipate katika kuomba. Kuna kuomba ukiwa ndani unatembea. Sio lazima niende sehemu nipige magoti niombe. Kuna kupiga magoti katika kuomba, umepata ile nafasi ya kuomba kwamba niombe. Lakini kuna kuomba ukiwa ndani, nafsi yako inaomba ndani yako. Maana hiyo ndio kukesha, mjue siku wala saa. Tunafikiri kwamba kukesha ni usiku tu. Anasema kesheni amjue siku wala saa, kwa maana Roho Mtakatifu ndani yako anashuhudia pamoja na roho yako kwamba uombe. Sasa anaponiambia niombe, alafu nasubiri saa 9 niamke niombe. Wakati huo huo nataka saa 9 niombe, lakini Roho Mtakatifu anataka niombe saa 6 usiku. Nataka niamke kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Hebu tuangalie jambo moja katika maandiko matakatifu. Wakati Mungu anaongea na Musa, alimpa masaa ya kuongea naye. Musa alipoenda katika kitabu cha, ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 34, Mungu alipomwambia Musa, jihudhurishe kwangu, uhudhurishe nafsi yako kwangu, uhudhurisha nafsi yako kwangu. Ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 34, sura ya 34, kwa maana Musa alikuwa huko usiku wote. Angalia jambo hilo sasa, kwamba masaa yote Mungu anaongea. Ila Mungu kimpangia kwamba aongee na wewe muda gani, aongee na wewe muda gani, umempangia Mungu wewe. Lakini Mungu apangiwe. Akitaka kuzungumza na wewe, atazungumza na wewe kwa wakati wowote. Hata ukiwa unatembea atazungumza na wewe. Ukiwa unakula atazungumza na wewe. Kwa sababu Mungu apangiwe masaa ya kuzungumza. Haya ni kwamba ni kulishika neno. Neno kilishika lakini halina mafuta ambao Roho Mtakatifu, utabaki na neno tu. Alafu utajua siku wala saa, utajua masaa ya kujiliwa kwako, kwa sababu unalo neno lakini Roho Mtakatifu una. Tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili tupate kujua kwamba Mungu amenifunulia neno ili nimejifunza, lakini Roho Mtakatifu ananiongoza kwa kupitia neno. Ndio maana Roho Mtakatifu, Yesu alisema kwamba atawafundisha yale niliyowafundisha, atawafundisha. Atawafundisha Roho Mtakatifu, kwa maana atawahabarisha hayo na yale yajayo atawapa habari zake. Kwa nini anasema hivyo? Je, anasema kwamba wewe mwenyewe utajifunza neno, lakini atawafundisha Roho Mtakatifu. Nikisema nasoma neno hili peke yangu, alafu Roho Mtakatifu wala simtumaini wala simwamini, ili neno nitalishika neno hili kama neno, nitalishika hili neno kama neno, lakini Roho Mtakatifu asipokuwa ndani yako ni sawasawa na wale wanawali waliokuwa na taa peke yake hawana mafuta. Ukiwa na neno tu, kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani, wala umwamini wala umtumii. Sasa ni sawa sana kushika neno, lakini una nini? Una Roho Mtakatifu. Unaweza ukashika sheria hii ya Mungu, ukashika neno hili, lakini ukashindwa kulitendea kazi kwa umekosa, kwa sababu umelishika. Lakini Roho Mtakatifu anataka akusaidie kwa kukumbusha kwamba hiki ulichojifunza ni hiki, ulichojifunza ni hiki. Sasa simama, omba kwa ajili ya hili. Kwa hiyo nataka utambue neno ambalo limefunuliwa Roho Mtakatifu kwamba Kusimama kusema kwamba nataka niamke usiku wa manane saa 8 usiku, nataka niamke saa 9 usiku, nataka niamke saa 10 usiku, yaani ya kwako umejipangia mwenyewe. Lakini nikiwa namuomba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, kwa maana ninaomba. Maana Yesu alisema kwamba hata Petro kuweza kuomba na mimi, aweza kukesha na mimi hata saa moja. Unajua hapo maana mkesha ni nini? Kumbe kukesha sio kuanzia saa 2 asubuhi au saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni mpaka kesho yake. Kwa maana maandiko yako wazi hapo. Ngoja nikusomee maandiko hapo. Ngoja nikusomee katika kitabu hiki Biblia. Biblia inasema hivi kupitia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 26, nitasoma kuanzia mstari wa 20 na mstari wa 39 na 40. Angalia jambo hilo Yesu anawaambia nini? Anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hata saa moja. Kumbe hata saa moja ni mkesha. Lakini sasa tunaposema hatusemi katika kukesha kuanzia saa 1 jioni mpaka asubuhi. Sasa kukesha kwa kuomba, maana ni kila wakati ukae katika uwepo wa Mungu na kuomba. Haleluya. Maana mkesha wa Mungu anaozungumzia si kama mwanadamu anaofikiria kwamba nikisema nianzie saa 6 mpaka saa 9 kwamba nimekesha, nitakuwa nimekesha kama mimi mwanadamu nimekesha. Lakini kukesha kwake Mungu amesimama katika kusudi lake na kanuni zake. Kwa maana Roho Mtakatifu anakupa kukuongoza. Ndio maana Roho atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Kweli nini? Kweli neno la Mungu. Kwamba Roho atakapokuamsha, atakapokuambia ndani ya moyo wako omba, omba, atakapokuambia tenda ili tende, kwa maana yuko pamoja nao. Haleluya. Bwana anakufundisha nini kwa habari ya hili? Kwamba kwa habari ya hao watu Mungu anatufundisha, kwa maana sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Roho atokaye kwa Mungu atakukumbusha na kuelekeza. Kwa maana katika maandiko matakatifu kama Roho anavyosema kwamba Roho wa Bwana atakuwa ndani yako na kukushuhudia. Kwa hiyo tunashuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Anayekushuhudia ni nani? Si Roho Mtakatifu. Maana Yesu alisema kwamba nitawaletea msaidizi ambao ni Roho kweli, Roho Mtakatifu ambao Baba atamleta kwa jina langu. Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26, ambaye anasema kwamba nitamleta msaidizi, Roho huyu wa kweli, Roho Mtakatifu atawafundisha na kuwakumbusha yote. Kwa maana Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha yote. Anatukumbusha nini? Anatukumbusha neno la Yesu, ambao Yesu anatufundisha neno hili. Kwa maana yeye tukumbusha ni nani? Roho Mtakatifu. Unapotoka mahali hapa, ukiwa nyumbani au ukiwa mahali popote, anayekukumbusha ni Roho Mtakatifu. Umejifunza nini katika neno lako? Anakuwa anakukumbusha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na Roho wa Mungu, unayo mafuta ya kuweza kukusaidia kwamba wewe akukumbushe upate kuomba. Na pale Roho Mtakatifu anapokukumbusha, kukuamsha au kukuambia kwa wakati wote, omba ndani yako, omba muda wote, masaa yote, unatakiwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, tunamtambua. Si kama ulimwengu unaweza kumtambua. Najua tunaposema ulimwengu kumtambua, maana ni vigumu sana kumtambua Roho Mtakatifu kwa sababu hawamuoni na hawamuamini. Kuamini, unaamini kitu usichokiona. Kuamini ni kuamini kitu usichokiona. Na katika kuamini tunapata haki mbele za Mungu, kwa maana tunaamini. Kuamini Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kwamba Roho Mtakatifu ananifunulia. Ninapoanza kuomba neno la Mungu au kusoma neno la Mungu, ninamuomba Roho Mtakatifu anisaidie kwa ajili ya kuelewa. Roho Mtakatifu unaniambia nini kwa kupitia neno nalolisoma hili? Unanifundisha nini kwa kupitia neno hili? Roho Mtakatifu atakufundisha kwa kupitia hilo neno ambalo alisoma. Sasa kupitia maandiko matakatifu, kwa nini Mungu alisema kwamba ombeni nani mtapewa, bisheni nani mtafunguliwa? Akusema bisha saa 5, bisha saa 6, bisha saa 8. Masaa yote mbingu ziko wazi kwako wewe. Wewe Mungu amekwambia kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Katika kubisha kwako wewe, kufungua kwako wewe, kugonga maana yake ni kusimama mbele za Mungu kuomba. Mungu ana limit. Mungu ana hii kwamba usiombe kwa muda huo, wala kwa maana mbingu ziko wazi kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu yuko wazi muda wote. Usimpangie Mungu kwamba nitaenda saa 6, nitaenda saa 9, nitaenda saa 7, nitaenda saa 8, bali mwachie Roho Mtakatifu atakuongoza. Ukimwomba Roho Mtakatifu, ninaomba uniamshe kwa wakati wa kuomba, atakuamsha. Ukitaka akuamshe mara ngapi, yeye atakuamsha, ili mradi uwe mtii sana katika kuamka. Ili mradi uwe mtii sana katika kuamka ndani yako, atakuamsha kwa masaa apendayo yeye. Kwa maana umemuomba kwamba Roho Mtakatifu, naomba unitawale. Kwa maana unajua kwamba kuomba ni neno. Neno lile unajua kuomba ni neno, kwamba ni taa ulionayo, lakini unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie katika kuomba. Ndio maana Biblia inasema hivi katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 26, ambapo maandiko yanatuambia hivi: kwa kadhalika Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kwa nini, hatujui kuomba itupasavyo, bali yeye hutusaidia. Anatusaidiaje? Kwa kukupangia wakati wa kuomba, au wakati unaomba yeye anaugua ndani yako kwa kukusaidia kuomba. Huyo ni Roho Mtakatifu. Udhaifu wetu tulionao, kuna udhaifu tulionao. Mwanadamu ana udhaifu katika kuomba, ana udhaifu katika kuomba. Ndio maana tunatumia, nachukua masaa kwamba masaa haya niombe, lakini kumbuka hapo, nikienda pasipo kumtumia Roho Mtakatifu nitaenda kwa akili yangu, au nitatumia neno lakini pasipo Roho Mtakatifu. Kumbe ninatakiwa niombe. Roho anakuamsha saa 5 uombe, lakini nikiamka naangalia saa, bado haijafika saa 9. Angalia jambo hilo sasa. Hapo ndipo Mungu anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima uwe na maarifa ya Roho Mtakatifu. Lazima uwe na hekima ya Roho Mtakatifu. Lazima uwe na ufahamu wa Roho Mtakatifu. Lazima uwe na ile roho ya Roho Mtakatifu akufundisha. Roho wa Mungu anatufundisha kuelewa. Kwa maana nimesema nitaamka saa 9 kuomba. Roho ameniamsha saa 5, ninapoangalia saa nasema bado. Kumbe Roho Mtakatifu ameona kuna jambo fulani natakiwa uliombee kwa wakati huu. Lakini sasa ninaanza kutuni akili yangu kwamba lazima niamke niombe saa 9. Kumbe Roho Mtakatifu anataka uombe muda ule kwa wakati aliyokusudia yeye. Lakini utaka saa 9. Matokeo yako sasa saa 9 kinatokea jambo lingine la tofauti, au napitiliza kabisa mpaka asubuhi. Oh, alafu niliamshwa saa 5 nataka niombe, lakini sikuomba. Ni kwamba Roho alikuamsha, alijua saa 9 utaamka. Au alijua saa 9 kuna kitu gani? Alijua saa 8 akuamshe. Yeye ni Roho anayekuongoza, anatuongoza katika madhaifu yetu, kwamba kwa wakati huu nitakuamsha, utaomba, nina makusudi. Au kuna kitu amekiona katika ulimwengu wa roho. Kuna roho chafu zinataka kuvamia. Anataka kuvamia watoto wako, anataka kuvamia familia, anataka kuharibu huduma yako, anataka kuingia ndoto za uovu. Adui amesimama kwa ajili ya kuvamia katika ulimwengu wa roho. Lakini Roho anakuamsha, amka uombe, amka uombe. Unaangalia saa, mimi nasubiri saa 9. Sasa ile saa 9 na adui anakwambia wewe saa subiri saa 9, mimi namvamia saa 5. Sio nasubiri saa 9. Sasa kumbe unatakiwa kesheni, amjue siku wala saa. Mtumie Roho Mtakatifu. Ukitaka kulala, sema Roho Mtakatifu, naomba uniamshe kwa wakati uliokusudia mimi niamke niombe. Utaamka, utaomba. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakuamsha kwa wakati wote. Hata kama utakuwa unashangaa kitu kinagonga pa, kuna kitu gani kimegonga? Kumbe Roho Mtakatifu anakuamsha pale. Unaweza ukashangaa mlango umegonga pa, unasema usikize hii kitu gani? Usio unasema kitu gani? Hapo hapo Roho Mtakatifu ana taratibu za kukuamsha wewe. Amekuamsha sio kwamba mara nyingi unaweza usingizi ghafla unashangaa. Sasa pale unatakiwa na ufahamu haraka sana kujua kwamba Roho Mtakatifu ananiamsha niombe. Ukumbuke kwamba nimemwambia nini Roho Mtakatifu aniamshe, au ghafla unasikia kwenda kufanya nini? Kwenda haja ndogo. Sasa unapoamka hapo hapo kumbuka kwamba hapa ndio wakati Roho Mtakatifu kaniamsha, katumia viungo vyangu, chochote anakitumia kwa ajili ya kukuamsha kuomba.
Soronga ni kwamba ulikuwa umemwomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, naomba uniamshe kwa wakati wa kuomba, niongoze katika njia zote, masaa yote nikaa katika kuomba, muda wa asubuhi, muda wa mchana, niongoze katika kuomba. Ndani ya moyo wangu nishuhudie, niombe. Ndani ya moyo wangu niongoze katika kuomba, niliitie jina la Bwana kila wakati. Unatembea, unafanya shughuli zako, Roho Mtakatifu anataka aombe ndani yako. Mpe nafasi Roho Mtakatifu, kwa maana yeye ni mafuta ambayo Roho Mtakatifu anataka kuongoze. Unalo neno la Mungu, neno la kushuhudia kwamba unataka kuomba. Kwa maana Biblia inasema hivi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa, akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Siku zote wala msikate tamaa. Kwa siku zote za kuomba, nikiwa natembea, nikiwa nafanya shughuli zangu, lakini ningesema kwamba lazima nitaomba usiku peke yake. Lakini hata ukiwa mahala popote, ukiwa unatembea, ukiwa sokoni, ukiwa shughuli zote, ndani ya moyo wako unakuwa unaomba. Unaomba, ndio masaa kwamba kesheni mkiomba hamjui siku wala saa. Kwa hiyo kukesha, maana hata Yesu mwenyewe kuna wakati Yesu alienda kuomba, lakini alipoenda kuomba, je, ilikuwa ni usiku? Kuna wakati ambaye alienda kuomba, hapa alikuwa sehemu ametembea usiku, lakini kuna sehemu ambayo ilikuwa ni usiku, lakini alikuwa anaomba. Hebu ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa 23, utaona hapa anakuambia kwa habari Yesu alienda akaomba akakaa huko hata usiku. Angalia sasa kitu hicho. Alienda kuomba saa 9 usiku, alienda kuomba saa 8 usiku, aliomba kuomba saa 6 usiku. Yaani kusema kwamba maombi muhimu sana ni kuanzia saa 6 mpaka saa 9 usiku ndio maombi muhimu, mengine sio maombi muhimu. Nataka nikwambie jambo moja. Maombi kwa Mungu ni sawa sawa. Nataka uombe. Nataka uombe masaa yote, kila dakika Mungu anataka uombe. Kwa maana mbingu ziko wazi kwa sababu wewe upate kuomba. Sasa angalia jambo hili. Katika kitabu cha Mathayo sura 14 nayo mstari wa 23 anasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na maana aliomba, hatuwezi kujua aliomba kuanzia saa ngapi, lakini mpaka ikafika jioni. Sasa je, hayo ni masaa Yesu anatufundisha kwamba muda wote ni kuomba. Kwenda faraga hata saa 3 mchana, unaweza kwenda faraga saa 4 mchana, unaweza faraga usiku, kaenda faraga saa 5, kaenda faraga saa 9, kaenda faraga saa 11, kaenda faraga mbele za Mungu. Mungu ana limiti kwamba wakati huu ndio nisome na wewe. Mungu muda wote anasema na wewe. Ni kwamba cha msingi kaa na Roho Mtakatifu apate kukufundisha na kukufunulia yaliyostirika, yaliyo sirini, ili upate kuelewa. Kwa maana Roho wa Bwana yuko ndani yako akishuhudia pamoja na roho yako. Ili neno anakusaidia Roho Mtakatifu kuelewa maneno ya Mungu. Anakusaidia Roho Mtakatifu unapoonywa neno la Mungu, anakusaidia ufanye nini? Anakusaidia hapa tubu, anakusaidia hapa imba, anakusaidia hapa anza kusifu ndani yako. Unaona hiki Roho Mtakatifu anakuambia hapa ni wakati wa kusifu, anza kusifu ndani yako. Unasikia hasira ndani yako. Unaweza ukasikia hasira ndani yako. Anakupa habari hizi ili upate kuelewa kwamba kuna kusifu, kuna kuabudu ndani yako, kwamba utashangaa hasira inaisha. Kama ulikuwa na mawazo ukata tamaa, Roho atakwambia kwamba anza kumtukuza Mungu. Wewe Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, Yesu ni wewe ni mwema, Yesu unanipenda, naomba uhai ndani yangu, naomba uzima ndani yangu. Utashangaa ndani yako Yesu anatenda, kwa sababu ulikuwa na ukata tamaa. Utashangaa sema imba, utashangaa sema haya, anza kusifu, anza kuomba ndani yako. Anakwambia tubu, tubu. Unaanza kutubu, Roho nisamehe, naomba nisamehe. Huyo ni nani akuongoza? Ni Roho Mtakatifu. Lakini neno la kutubu lipo. Kwa maana neno kutubu lipo. Kwa sababu Roho anakuambia nini? Haya, tubu. Kwa sababu ni mafuta, anakukumbusha, kwa sababu lazima asimame katika taa ile. Maana katika maandiko matakatifu, katika Biblia, kama tulivyosema kwamba taa ya mwili, taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Lakini jicho likiwa safi, mwili wote utakuwa na nuru. Jicho likiwa safi, mwili wote utakuwa na nuru. Lakini jicho likiwa bovu, mwili wote utakuwa na giza. Lakini kwa jambo moja ni kwamba neno la Mungu linapokuwa ndani yako ni taa. Lakini ikiwa ni taa, inawashwa na nini? Na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu wewe utaweza kutambua na kuelewa. Hii nguvu inapokupa uwezo wa kuelewa neno hili tunalisoma, lakini pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi kulielewa. Nitalisoma wanawali, nitaangalia wanawali kama wale, lakini leo Mungu ananifundisha nini kupitia neno hili? Maana anakufundisha upate kuelewa na kuyajua haya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaposimama mbele za Mungu, tunaenda kuomba kwa maana Yesu atuongoze. Tunapokea uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu katika neno. Haleluya. Kwa maana leo amekupa nguvu ya ajabu ili upate kusimama katika kushinda. Haleluya. Tunapoomba siku ya leo, tunaomba ile kupokea uwezo ule, ile mafuta ambayo Roho Mtakatifu anasema kwamba amewapa mafuta. Sisi kama wale wanawali wale wenye busara ambao Yesu alisema wenye busara, na sisi tunapokea busara, tunapokea hekima, tunapokea ufahamu, tunapokea maarifa, tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, tunapokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi tusimame katika kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa neno lako nimelisikia, nimetambua ya kuwa iko nguvu ambayo umeachilia ndani yangu. Umetupa neno lako kupitia wanawali watano wenye busara, na leo hii ninasimama katika wanawali wale watano wenye busara, kwa kuwa Mungu umesema kesheni, hamjui siku wala saa. Ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie katika kuishi katika maisha ya kukesha kila wakati, nikiangalia yaliyo mbinguni kwa jina la Yesu, nikiangalia kazi yako, nikiangalia ndani yangu, nidumu katika maombi kila wakati, kila dakika, kila sekunde kwa jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu uniongoze katika masaa ya kwako kwa jina la Yesu. Ninakataa masaa yale ya kwangu ambayo kujipangia kwa jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu uniongoze, unipangie wewe ndani yangu, unishuhudie wewe, uniongoze katika kila jambo kwa jina la Yesu. Ninajitenga na mawazo mabaya, najitenga na yale yote yaliyoingia ndani ya moyo wangu nikayashikilia yasiyofaa. Leo hii ninaomba uniondolee, naomba uniponye, naomba unifungue kwa jina la Yesu, ili nidumu kwa ajili ya kutenda kazi yako kwa uaminifu kwa jina la Yesu. Ninajitenga na mapokeo yasiyofaa kwa jina la Yesu, niliyosikia au kusikilizishwa leo hii najitenga nayo kwa jina la Yesu, kwa maana Roho Mtakatifu uko ndani yangu, ninakualika, nena ndani yangu, nifundishe kila wakati, niongoze kwa jina la Yesu. Naomba unitawale moyo wangu, akili yangu itawaliwe na wewe Roho Mtakatifu, unifunulie ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Ninapokea nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Basi shika kwenye kifua chako. Baba Mungu, ninakushukuru. Baba, tazama hao ni watumishi wako, watoto wako, kanisa lako wako mbele zako, wamelisikia neno lako litokalo mbinguni. Huu ni ujumbe Mungu utokao kwako mbinguni, kwa maana umesema kesheni, hamjui siku wala saa. Baba, ninaomba watoto wako mbele zako ambao wako kwako, e Mungu, tazama, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kutawala ndani yao, ukiwaongoza Roho Mtakatifu wapate kukesha katika maombi kila wakati, kila dakika, pasipo kujali masaa yao wenyewe au ya kujipangia kwenye mioyo yao, bali nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kutenda ndani yao katika jina la Yesu. Wapate nguvu ya maombi, hekima na maarifa. Naomba wapate kupokea kwa ajili ya kuzingatia nguvu ya Roho Mtakatifu na kumtii Roho Mtakatifu ndani yao katika jina la Yesu, kama wale wanawali watano ambao walikuwa na busara, ambao tazama walichukua taa na mafuta yao. Baba, ninaomba neno lako ambao umelituma ndani yao, ninaomba Roho Mtakatifu ukawaongoze katika neno ambao liko ndani yao, ambao umewafundisha, ambao umewaonya, ambao umewaelekeza katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu ukapate kuwaweka huru katika jina la Yesu, ili kila mmoja akae katika utakatifu, akae katika utulivu wa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu akiwaongoza kila mmoja katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu ukapate kutawala kwenye mioyo yao, tawala fikira zao, tawala akili zao, tawala mawazo yao, waongoze katika kweli katika jina la Yesu, kama neno lako linavyosema. Bwana Yesu aliwaambia hamwezi kuyastahimili hivi sasa, bali Roho kweli atakaposhuka ataongoza katika kweli. Naomba Roho Mtakatifu uongoze katika kweli, uwape yale yajayo katika jina la Yesu na yale yaliyopo, kwa kuwa Bwana ukapate kuwafungua mioyo yao, wafungue akili zao, wafungue nafsi zao, wafungue mioyo yao, wakutumainie wewe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa maana iko nguvu ya kipekee, iko maarifa, uko uwezo wa Roho Mtakatifu anayeshuka.
Ndani kwa ajili ya kuwafungua watoto wako katika jina Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa maana umeachilia uwezo wako, umeachilia nguvu zako, umeachilia utukufu wako katika jina Yesu. Naomba kila mmoja ndani ya moyo wake ukapate kuomba Roho Mtakatifu, kwa kuwa imeandikwa, umesema kadhalika Roho Mtakatifu hutusaidia katika madhaifu yetu, uomba ndani yetu, uugua kusikiliza kutamkwa. Naomba Roho Mtakatifu waongoze katika udhaifu, wape utii ndani yao, wakuwagoja kutii Roho Mtakatifu, wakutie Bwana, unapoongoza, unaposhuhudia mioyoni mwao, wapate kukutie Bwana katika jina Yesu, ili waione njia ambayo ilikuwa imestirika, waione njia iwe wazi katika jina Yesu. Watende sasa mapenzi yako, wayafasiri yale yote kwa maneno ya rohoni, wakifundishwa na Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuwapa uzima, kwa kuwapa nguvu, kwa kuwapa furaha, kwa kuwapa amani, roho wa furaha, roho wa amani, roho wa upendo waweze kutawala ndani yao katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ushindi wa ajabu, kwa ajili ya uwezo wa ajabu, kwa ajili ya matendo ya ajabu, kwa ajili ya upendo wa ajabu. Asante Yesu, katika jina la Yesu, amen.